Nyama ya kuku. Wah! Usikii nilikuwa natoa kangozi. Nakula naacha nyama nisionekane niko na ulafi. Wacha nitoke huko. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Esther Migwi once again. I'm happy to be back. And nilisema kwa channel yangu hakuna kuficha. Kama ni topic tunaongea ile ukweli watu wanafichanga. Unajua kuna zile topic zinafika lakini watu hawawezi ongea zile za ndani kabisa, especially nowadays youth wana date na wako kwa relationship, which is very normal and understandable. Kuna zile challenges wana face. Obvious, kama ni msichana na boy wana date, unajua inafika place msichana maybe amekuwa exposed kwa vitu zingine, boy ako hivi, unaona. Lakini sasa wazazi wa nowadays hawawezi explainia youth, as in utapata mzazi anaambia mtu hey, we enda huko, wanaume ni umbwa, na yeye analala na hiyo umbwa kila siku. You see, ambia watoto ukweli, ni poa kuwa kwa relationship but at the same time na at the right, you see, si kuwa hypocrite. So leo niko na wana youth wawili na venye naona hivi ni kama wana date, wacha watatu explainia. So leo niko na Mercy and Jeff. Welcome guys to my channel. Feel free to talk anything. Si niliwaambia mimi sikuangi hypocrite. So Jeff, are you guys dating?
Yeah, si tuna date kutoka 2020.
Ndio mlianza kudate.
Yeah.
Mnakaa pamoja kwa sababu naona nowadays youth wana as student wanakaa place moja. Nyinyi mnakaa kwa nyumba moja?
Tukai pamoja, yako na kwake, mimi niko na kwangu. Lakini si mbali sana, ni mahali tunaweza tembeleana kwa mara moja hivi kama tukitaka kupatana.
Okay, nowadays na understand relationship ziko na mambo mingi, as in watu wanauana. Masi, nataka uniexplainie hii kwa sababu you are still young na wewe bado ni mali safi na uko kwa relationship, si ndio?
Mm.
Tuseme una deal aje nayo uko kwa relationship na unajua bado ukiwa campus uko si uko na demand bado, inaenda aje na inakuaffect aje?
Yeah. Ah, ni ngumu, siwezi kataa. Ni ngumu. Juu kuna venye unaweza enda upatane na mtu mwingine. He, unaona he, huyu ni kama ni jackpot, lakini sasa kama unapenda mtu you'll stay there, utastick na yeye. Kama umepitia challenges na yeye, utastick tu na yeye.
Aya, na wewe Bogi nikuulize, saa hii magoko najua ni mafresh. Unaona campus venye kuna mali safi. Sasa hata wako ni mali safi, lakini unajua inafika place youth wanataka ku experience mangoko wengi. Sasa wewe inaku affect aje?
Mi kitu naweza sema wasichana ni wengi, yes, lakini ili ukuwe na mtu lazima ujue huyu ako hivi na hivi, mnaelewana ama hamuelewani. Ndio sasa ukiona ni huyu na uko sure mnapelekana vizuri, hakuna haja uende huko nje sijui nini ulete kaswende sijui nini, haina haja. So unakaa tu hapa unatulia.
Okay, mimi nilisema sipendi kuwa hypocrite. As in unajua inafikanga place. Okay, kuflirt ni normal, kila mtu uflirt. Si ndio? And as long as you are dating, lazima mtu aflirt. Una deal aje nayo?
Saa mi kitu naweza sema kuflirt ni kitu ya kawaida na lazima uongee na watu ili urelate vizuri na watu, lazima uflirt. Kuflirt hiyo mi siwezi take serious juu sasa ukianza kufuatilia vitu zingine utapata depression uko under 25. Unaona, saa kuflirt ni kawaida.
Na Masi?
Kuflirt inaweza sumbua mtu. Unajua kama mna share simu na mtu, anaweza kuja angalia apate una flirt na mtu mwingine, ako hapo anakasirika, lakini naweza sema hata kama mna flirt na watu, si ati lazima uingie box. Kila siku unakatiwa, si lazima uingie box. Yeah.
Mi napendanga watu open kama hawa. Unaona? Wanajua as in ukiwa na partner wako unastahili ujue ana flirt. Na wacha ni explain kitu moja. As in nikiwa teenager, kama kuna kitu inakuanga tamu ni kuchokozwa. That is the bitter truth. Na watu unajua wanajifanyanga hawajui. Kwanza kwa msichana, ukiwa msichana alafu upite place, sijui kama kuna mtu ashawahi kuwa kwa hiyo situation. As in nakumbuka tukiwa wadogo, ungepita place usikie ungepitia hapo mara kama 20 kwa sababu yani mtu ana feeling ya as in Kuna mtu anakuappreciate, kuna mtu anaona wewe ni mali safi, so mtu hufurahia. Ndio nataka watu wa saa hii waache, as in umepata mtu ana flirt, alafu unafikiria kama kumpiga. You see? Unapea mtu anje depression na ako campus na bado yeye ni mali safi, lazima atamaniwe. You see? So back to my guest. Kuna issue ingine na wazazi. As long as uko shule na uko na boyfriend, mnaelezea wazazi mko in a relationship ama iko private?
What I can say, ina depends na mzazi wako ni mzazi wa aina gani. Kuna mzazi ule ataelewa na mwingine atakuuliza umeenda shule kusoma, umeenda kufanya nini. So for us bado si official. Bado juu hata tujamaliza shule, so tunajipanga tu pole pole. Time ikikuja tutafanya the right thing when time comes. Ndio hata wazazi wakijua na sisi tuko sawa, itakuwa sawa, si ndio?
Kulingana na venye najua, obvious demu na boy wakiwa kwa relationship, ujue msichana ndio ana feeling ni kama ako used. So unajua mimi naongeanga ukweli na usikati. As in inafika to a point boy anataka akuintroduce kwa family planning, una deal aje nayo?
Unajua kama msichana unafaa kuwa na principles zako. Si ati lazima uambie kitu utafanya na si ati anakufanyia anakulipia school fees ama nini. Unajua hizo story za family planning hadi zinakuanga na side effects. Usifanye mtu akufanya ufanye kitu alafu ikuletee issues na hata si atakuoa, labda hati ukose kupata watoto juu ya hizo family planning.
Kuna incident ingine niliona demu ametoka, okay, demu alikuwa anaongea na simu, anasema hebu nitumie so nitoke kwa Peter. Peter demu yake anakuja. As in nowadays wasichana wako hivyo desperate, as in unaweza jua Jeff ako na mtu and you are still there.
Hapana. Lakini unajua kuna watu wanataka ku make things interesting. Wanasema bado hatujazeeka. Unaweza pata wameita mtu mwingine, wanamuintroduce kwa hiyo relationship, lakini si eti ako serious. Wanajaribu ku make things fun. Yeah.
Tuseme saa hii mna date, alafu demu amekuja kuspend kwako, ukimpata ana flirt, utafanya aje?
Yeah. Okay. First of all, ita depend wenye wanaongea kuflirt anajibu aje, reaction yake. Hiyo ndio ita tell better kama ako serious ama ni uongo. Unajua actions zina speak kila kitu vizuri.
What if upate message ameandikiwa na boy, "Last night was awesome"?
Hey, sasa hiyo ita depend. Naweza sema yako awesome, labda hujui ni nini walifanya.
Obvious, wakiwa place moja.
Lakini obvious at first kuna ile feeling, first reaction utasikia ni nini hii, na kuna vile unaweza fikiria vibaya, but mi naonanga ni vizuri kwanza kama nimeona naweza muuliza, yes, kama imenitrigger naweza muuliza hii ni nini, ama jana ulikuwa wapi. Ukiona ana act fishy fishy, ujue hapo kuna kitu tu ili happen.
Okay, tuseme umepata message, boy amemwandikia na unaona obvious walifanya. Amemwandikia "I miss your nipples." Obvious aliziona. Utareact aje?
Ndakasirika, yes, lakini violence si answer to that. Isha happen, so sasa nitasema aje, isha happen, yes, but ndamuuliza nini, mbona alifanya hivyo na nini ilimfanya afanye hivyo. Hivyo ndio naweza sema.
Uko unaweza mforgive?
Though mimi nitachukulia vibaya.
Hiyo relationship mtaendelea nayo ama itaisha?
Unajua life is full of ups and downs. So tunaweza ongea to solve. Kama haitasolvika sasa itakuwa hata tuseme tu, first tunaweza in our situation tunaweza try to solve, yes. Yeah.
Nikuje kwako Mercy, umepata text kwa simu ya Jeff. Na kulingana na hiyo message obvious unaona kuna kitu ili happen venye huyo demu ameandika. Reaction yako itakuwa gani?
Alafu unajua ni kawaida wanaume tunaambiwanga watoshekangi. Hata kama ni kawaida haifai kuwa so obvious. So tutaongea kwanza, tujaribu kusolve your problem. Yeah.
So you are okay with him flirting?
Flirting is okay, lakini kuna ile yenye unashika mtu red handed hadi uko hey, hadi unafikiria kwani alikuwa anataka nione.
Hiyo hadi mnaweza kosa kuongea for a while, ama muongee kwanza mfikirie venye mtasolve. Ikikosa kusolvika, saa hiyo inakuwa issue ingine.
Nataka kila mtu, unajua kuna kale kakitu ushawahi fanya, nowadays unakumbukanga, ulikuwa kienyeji. Masi, hebu tuambie kamoja. Yangu nitasema nikiwa mwisho.
2020 tukianzia, mi nilikuwa nimetoka form 4, yeye alikuwa first year. So akikuja shule kwetu kuna kuku mingi, so mi nikaenda nikamchinjia kuku, nikampakia kama girlfriend mwenye anapenda boyfriend yake, na nikampatia, nikampelekea hadi stage ati abebe aende shule akakule. Sasa hiyo ndio niliona, pia mimi nilikuwa nimetupa mbao.
Alafu hiyo kuku ulipakiwa, ilikuwa imechinjwa?
Hata umenikumbusha. Nilikuwa narudi, nilikuwa fresher semester ya pili. Nikamtext, mimi naenda narudi shule nini, akaniambia babe usiende, kuna kitu nataka kukupea. Sasa mimi nikasema acha tu ningoje. Nimekaa hapo stage, akuja. Ana karatasi amefold vizuri. Mimi nikachukua, sikujua ni nini. We, kufika hiyo time nilikuwa nakaa rentals. Kufika kwa nyumba nimefungua mzigo, as in the hiyo gift ameniletea. Nikaona ni kuku, miguu tumesimama hivi, hata hizi intestines hazikuwa zimetolewa.
Sasa uliambia bogi girlfriend yako kienyeji amekupea kuku.
Uzuri nilikuwa peke yangu. Sasa nilitoa, alafu nikatupa, nikasafisha rada, nikanyamaza. Hata hakuna mtu alijua. Walisema nimekuja kuimchinja kutoka home. Lakini asante, sitaisahau, hizo ni memories, si ndio? Old days.
Na Jeff yako?
Kuna hii siku fulani, hii time ya corona, siku za kwanza. Kuna two joints hapo kwetu, kuna two joints kidogo, place unaweza enda kuchill hivi. So me I was there, nimechill na mabeshte. Nikamuita, akakuja, had some drinks. Tukatoka kajioni jioni, curfew ilikuwa ya 7. So ungechelewa sana. Si tumekaa hapo, tumetoka kitu 8. Sasa kuna place kuna kamteremko hivi, alafu ni flat, hakuna kitu, na hata hakuna miti. Sasa tumeenda hivyo, nikaona pikipiki inakuja. Nikaona nikasema, ai, huyu kama si chief, na chief ni anko yangu, kama sijakosea sana ni yeye. Nikasema mimi sitaulizwa, lakini huyu labda ataulizwa. Nikaona hapo kuna kamtaro, nikamwambia aje, ingia kwa mtaro, ulale hapo chini ujifiche. Na yeye ni nani? Ndani. Sasa following day nilikuwa najiuliza, ai, nilikuwa nafanya nini?
Hiyo nayo ni kali. Nilisema yangu nitasema ikiwa ya mwisho. We, yangu msinicheke. Sasa ndio naonanga nilikuwa kienyeji, as in, mi mara yangu ya mwisho ya kwanza kuambiwa na mtu I love you nilipanic. Nimesema nisicheke. As in mtu aliniambia tumeongea na wewe. Hata yeye bado alikuwa kienyeji. Tulikuwa tumemeet meet. Sasa ile siku aliniambia nilikuwa nataka kukwambia I love you. Ile mbio nilitimua. Nilienda mbio, hata yeye nilimwacha amepanic kwa sababu niliona ile pride niko nayo, siwezi sema I love you too, hata nibeba ufala. Nilifika kwa nyumba guy, nikajiuliza haki sasa si labda hata wairudi. Sasa hapo ndio naonanga nilikuwa kienyeji. Alafu ile siku niliinvitiwa kwao, nikaenda nikapata wamepika kamchele. Unajua lazima mtu afanye kitu ufurahishe nguko. Alafu bado nilikuwa kamali safi. Nilikuwa 18. Saa hizi unaona kumechange, mtu itabidi acheze na memory. So hiyo siku nikaenda nikapata nimepikiwa kapilau, nyama ya kuku. Usikii nilikuwa natoa kangozi. Nakula naacha nyama nisionekane niko na ulafi. Wacha nitoke huko. Chapati nilikula, unaona kale kakuota kanaitwa karara. Nilikula hapo kakuota. Tulikuwa na kazini yangu na sister yangu, wao walikula. Mimi niliona we nitachoma ama nikose kuongeleshwa. So nilikula nyama, unaona kuku hiyo layer ya juu. Nilikuwa nakula hiyo tu narudisha nyama. Usikia hata yeye saa hii ananiambianga alizirudia zote.
Wacha nirudi home nipate githeri imekaangwa na kunde. Ooh, guy, hapo ndio niliona nilikuwa kienyeji. I want to take this opportunity to appreciate my guest, Mercy, Jeff. Thank you very much. I don't take it for granted. Alafu kama hujasoma kitu kwa hiyo discussion tulikuwa nayo, kuna kitu moja watu wa, yani wakuwe aware your partner, hata kama you are dating, watu flirt. Na hiyo si ati ni uongo. Hata wale watu wako married, mtu asikudanganya ati ya flirt. Kwanza hapo hiyo kuflirt inakuanga tamu. Unaonanga mtu anakwambia hivi na una feel good. Kuflirt ni normal. Wacha watu wasikue hypocrite. Ati una flirt aje and you are married. Watu flirt, hakuna mtu wa flirt. So si ati unapata message kwa mtu alafu mnaanza mpaka kuuana, na kwanza kwa hiyo message hata hajaingia box, ni ile compliment tu wanapeana, unaona. So watu waache kupigana, waache kuwa jealous. As long as uko shule na unasoma, lazima mtu anataka kuwa na experience ya watu. As in, uwezi, by the way, unajua wanaume wanasemanga wao huboeka na wanawake, si uongo, wanaboekanga. Lakini kitu moja watu hawatakangi kusema, wanawake ndio waliboeka kitambo. Utashtukia mwanamke hata aliboeka the first year, aliboeka na wewe kitambo, lakini wanawake wako na courtesy. Mwanamke hata kucheat si rahisi, ataflirt lakini hawezi cheat. Kwa sababu nini? Wanawake wako na courtesy. Yaani kucheat kwa mwanamke si rahisi vile, sisemi hawacheat, wanacheat, lakini most of them ni kuflirt. So nataka hiyo ni create awareness, usikue kushinda ukijudge watu mara ati unajiangusha kwa ghorofa. By the way, nowadays watu wako na mapenzi mingi ya kuoffer, eh? Ati unasikia mtu amejirusha kwa ghorofa juu ya mapenzi. Na hii unajua aje na miaka 25 ati juu mtu anaflirt ama amekucheat. Hizi vitu zilihappen hata before tuzaliwe. Wazazi walikuwa wana cheat. Kwanza hata kuna kakitu watu hawajawahi jua. Unaona wamama wa kitambo back then walikuwa wanakubaliwa kuzaa watoto nje kitambo. Unastukia mama ako na watoto sita lakini kamoja ni kainje. Walikuwa wanaambiwa in case kukuwe na kasi, aka kamoja kenye kainje ndio katabaki kachunge boma. So watu wa siku hizi sijui ile love mko nayo mingi ya kuoffer, watu wa kitambo hawakuwa nayo. Sijasema watu wakacheat, lakini nasema ukipata mtu anaflirt, chorea kushinda ukisema utauana. Si wewe wa kwanza kucheatiwa. People are cheating and hakuna mtu hawezi cheat, na nimerepeat hivi. So guys, I want to appreciate you, my followers, mmenifollow na appreciate sana and continue to subscribe to my YouTube channel. Nilisema channel yangu tunaongea topic zote, kama ni discussion tunaongea yote. Topic zingine zenye nimepanga ni moto moto. Watch till the end. Thank you very much and bye. See you on my next video.
Unanipendeza, penzi letu mimi nawe shikilia kama ndege kwako.